Nitakuwa nimefanya makosa kubwa kabisa kama sitakwambia asante wewe ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments, naomba uniambie unanitazama kutoka sehemu gani. Bila shaka kuna ndugu zetu ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi. Sasa nyinyi niachie tu code ya nchi. Kwa mfano wale ambao wako Canada, United States wanaweza wakanipa tu +1 automatic, nitaona jina afu nione code, nitaumiza akili kujua huyu anatazama kutoka nchi fulani. Kwa wale ambao wako Tanzania wananipa +255, so nitaona jina nione code nijue hii ni Tanzania, alafu inakuwa rahisi, alafu chap chap, sio? Wewe ambaye uko Kenya usiandike +254. What you do, nipe namba ya county. So nitaona jina na nione namba ya county automatic, nitajua ni county gani, alafu register tutakuwa tumeimark vizuri kabisa. So kwenye hii video hebu tuzungumzie broad based kwa sababu vitu haviendi vizuri and nina siri ambayo nataka nikupe kuhusu broad based. Watu wengi hawaijui though ipo, but only kwa wale ambao wamekuwa makini kuhusu hii broad based. But before niendelee, lazima nikuonyeshe shida iko wapi, kwa sababu CS amejitokeza juzi kati hapa na ikawa anauliza wana ODM kwamba nyinyi hamueleweki, mara mko ndani mara mko nje, so mnatakaje? Msikilize hapa CS ndo tuendelee.
Even us from government, including wale wamejoin Kenya Kwanza, marafiki wetu wale tumeungana kuform broad-based government ni BBG, BBG, yeah? Hata wao, some of them are confused because they have never been in government. This is the first time, and that is because William Ruto has agreed to share government with the opposition. Wengine wanasema wao ni mawaziri, wanasema ni mawaziri ama sijui wamekuja kutusupport, but they are not in government. You can't have your cake and eat it. You can't have your cake. Huwezi. What am I saying? I'm saying ODM and UDA na affiliated parties of UDA wako kwa broad-based government. Na it is not possible for ODM now to say they are not in government. Hiyo haieleweki. Githĩ tiguo? Mekuo kana matirĩ kuo? They are either in or
If you've decided to be in the broad-based government, please let us be there. If you're not there, then we are not there. Lakini hatuwezi muweka mguu pale, mguu pale. Hii njia panda ilifanya fisi apasue msamba. Today, mganga wa jipu ni rais wetu. He is squeezing it. We are feeling the pain. But I know Kenyans, once hii jipu imepona, we'll go back to William Ruto and tell him thank you. Thank you.
Okay, sawa. Niliona nishikanishe na hiyo ya Kingi kwa sababu Kingi ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuizungumzia kutoka huko UDA. So inamaanisha CS Wahome anakuwa mtu wa pili kuzungumzia the same same thing, mguu moja ndani, mguu moja nje, hamueleweki. Wana ODM mnataka nini? Kama mnataka kujiunga mjiunge, kama mnataka kutoka basi muwe watu ambao mna msimamo. But again ni mchezo ambao itaendelea. But again just the same way na sisi pia tuwaelewi watu wa ODM na hata wale ambao wako ndani hawawaelewi and they are like, ah, watu mbona kama wanatupea wasiwasi nyingi sana, mbona kama wapo, mbona kama hawapo, yani hawaeleweki kabisa, mtazamaji wangu. So before niendelee, kindly like this video kama umetazama mpaka dakika hizi hapa na hauja like, kindly mimi nakuomba ulike hii video. Utakuwa umenisupport sana, lakini wewe mgeni ambaye tumeungana kwa mara ya kwanza, mimi nakukaribisha, lakini kikubwa zaidi ni subscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Wacha nikupe siri ya broad based. So kwenye broad based kuna timu tatu, watu hawajui tu.
But kwa wale ambao wamekuwa makini watakuwa wamegundua mapema kabisa. So broad based ina timu tatu. Timu ya kwanza, kuna timu ambayo inataka kurudi kutafuta nafasi zingine mwaka 2027. Na kuna wale ambao wanataka ku maintain nafasi zao, kuna wale ambao wanataka kurudi kutafuta nafasi zingine, na nitakuelezea ni kwa sababu gani. Wale ambao wanataka kurudi kutafuta nafasi zingine, of course, hizi nafasi ambazo wanazo at some point wanaona ni kama hawatazipata. Of course there are some people like Lee Kinyanjui. Mimi nikimuonaga hivi namuonaga kama ni mtu ambaye anaweza karudi kutafuta ugavana mwaka 2027. But again nitafika hapo. Wacha nimalizane na groups za broad based. So kuna team ambayo inataka kurudi 2027. Then number two, team 2, kuna wale ambao nao they don't care. They don't care. Yani wao they don't care kabisa. You know people like ushai kumuona Kabogo. Kabogo kwani kuna kitu waga kinamsumbua akili. Yeye yuko pale, yani he doesn't care. Yani kama mtu atampiga au mtu hatampiga, yeye yuko kazi, na apart from kuwa kazi kuna mali zake ambazo ana protect. So at the end of the day mambo yanaenda vizuri. Hakuna kitu ambacho kinamkosesha usingizi. You understand? Then sasa kuna wale mimi nakufa na Ruto. And of course ndio utawapata kina Kimani Ichung'wah, you know, people like Kithure Kindiki, deputy president. Wale hawanaga, yani hawana kitu, hawana option. Wale ni wakufe na William kwa sababu pia matunda ni mengi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wanaenjoy na ndio kabisa vitu ambavyo bado vinaendelea kufanya wanamsupport William Samoei Ruto. And of course group la watu ambao wanataka kurudi 2027, majority wanatoka ODM. And ODM, that's the reason why pia inakuwa vigumu kuamua kama wako ndani au kama wako nje. Ndio maana utakuta kuna wengine wako ndani, kuna wengine wako nje. Kwa sababu hata na wale ambao wako ndani ikisemekana kabisa chama wao ni kama kiko nje, wanaona kama kuna wasiwasi fulani kwamba na kikiumana jamani turudi mtaani kutaendaje? Na ndio maana sasa inakuwa vigumu sana. Hiyo tayari inakuonyesha kwamba hata huko ndani hakukaliki. Ni sehemu unakaa lakini unaangaliaga nje. Yaani upo tu hapa kwa mlango, you're like uko ndani ni kama uko nje. Sasa uko hivi tu unaangaliaga kitu kinakuja kibaya au tufanyeje sasa? Watu wanakula lakini kwa uoga uoga. Niseme pia kitu cha pili kuhusu tu hii broad based. You know, ODM bado wamekataa kuingia full. Hiyo tushazungumzia. Inawauma sana wana UDA. Sema wana UDA nao hawezi tu akapiga kelele kwa sababu number one, ODM ni kama tegemeo, ODM ni kama top scorer, ODM ni kama mchezaji fulani, engine fulani. Ni mtu ambaye asipokuwepo kwenye team, team inaweza ikayumba any day anytime. So unajua kugombana au kubadilishana maneno na nini na vitu kama hivyo, mwisho wa siku itachangia kukosekana, yani itokee haraka sana. So that's the reason unaona kama wakitoka hivi kuongelea mbona kama mko ndani mko nje, inakuwa ni mmoja anaongea, lakini pia kwa njia fulani ya utaratibu, sio kwa kushambuliana vile, you understand? Ehe, sasa ndo hapo ndo inakuonyesha kwamba wanaona vibaya hawa watu kuwa na huku huku, lakini sasa at the same time kuongea inakuwa ni vigumu. Then the third thing ambayo pia huwa inanifanya nihisi kama hawa watu wana stress nyingi. Hii sasa ndo point kubwa, by the way. The reason why huwa unaona wanalia like wana UDA kwamba hawa watu mbona wako nje wako ndani, nazungumzia ODM, ni namna ambavyo wale ambao wako nje uzito wanayo. Sikatai kwamba wale ambao walijiunga na serikali kutoka ODM, hawa ambao tunawaita experts, sikatai ni wazito, but angalia nje. So nje UDA wanashangaa kuona Secretary General ambaye ni Sifuna anazungumza maneno haya.
Kuna watu ndani ya chama changu cha ODM wamesahau chama kilitoka wapi, wamesahau ni nini chama cha ODM kinasimamia. Wengine wananiambia sasa wamechoka kutetea wananchi, wanasema hawakuzaliwa kukaa ndani ya upinzani, wanasema wamechoka kutetea haki zenu. Mimi nataka niseme vile umeniambia hapa, mimi nitazidi kusimama kwa ukweli. Kama kitu ni kibaya, kitu ni kibaya, na tutasema ni kibaya. Wale ambao wanasikia wamechoka, kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, mkue huko na Ruto, si ndio? Kwa nini unajifanya wewe unapenda rais sana, mtu ambaye anasimama na chama ingine, wewe umesahau wewe ni mwana ODM? Kama wewe umechoka na ODM, ingia tu kwa Ruto direct, mkue huko, tujue nyinyi ni watu ya UDA na sisi tubaki kutetea haki za wananchi. Tuko pamoja hapo. Wanasema kwa Kiluya, olabona luchi lutenya abalwebilile niyo lwama. Ukiona mto unakauka, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, huo mto umesahau mahali ambapo ulitoka.
Safari ya kukomboa hii taifa si rahisi. Hata wana Israeli walichukua miaka 40, 40 years wakihangaika jangwani, wanatafuta kufika wapi? Canaan. Wewe umejiunga na upinzani tu juzi. ODM umeingia wiki 2 kabla ya nomination, ushachoka. Ushachoka, unatuambia unataka kupumzika ndani ya serikali. Serikali ya wenyewe, serikali ya wafisadi, serikali ya wauaji, serikali ya abductors. Mtatuambia nini bwana? Mimi nataka kuambia nabii, wewe bora uendelee kuniombea Mwenyezi Mungu anipe uhai na hii sauti ambayo niko nayo, sitatoka mahali ambapo niko. Hiyo ndio msimamo wangu.
So unagundua wale ambao wako nje wana uzito. Huyo ni Secretary General. Aya, Deputy Party Leader Arati, umemsikiliza akiongea?
Wacha niulize, Secretary General wa chama chochote katika dunia hii ndio anakuanga msemaji rasmi wa vyama. Na nimeona ndugu yangu Sifuna, Senator Sifuna akiongea, kuna watu wanapiga yeye sana kwamba anaongea mambo yake. I want to remind the Kenyans, for ODM as the deputy party leader, our spokesman in the party is none other than Senator Sifuna. Kwa hivyo mkiona vile Sifuna anaongea, anaongea lugha ya chama. Sisi kama chama cha ODM ndio tunakubaliana kwamba tulipeana expertise kwa serikali. Sisi hatuko kwa serikali.
Sasa hapo ndo stress inaongezeka zaidi. Ah, mbona huyo Simba Arati yuko eh? Kuna jamaa nilimsikia akisema ukiona Simba Arati na Orengo wako nje chunga. But again the reason why wanalia on the other side wana UDA kwa sababu wanajua Raila naye sasa kumwamini inakuwa ni vigumu. And jamaa point yake I think it makes sense.
Mulifanya bokonya makosa juzi kufukuza Gachagua bila plan. Plan yenu na kifua kujipika kifua ndio imetuletea shida mheshimiwa. Alisungusha Moi 6 months to election, akasema Kasarani imekuwa kisira. Tukaenda pale KICC na akatangaza Liberal Democratic. Mimi nikaingia Ford People. Nyachae akaandika naye MOU Ford People Rainbow Coalition pale Serena saa 4, saa 9 tukienda pale Uhuru Park, ameenda na balozi ya Germany saa 9 anasema Kibaki to, na mimi ndio niliwekea yeye ile agreement yake na Nyachae 505 KYY 999 pesa yenye walikuwa wamekubaliana na Nyachae, mimi sio mwingine. Jioni saa 9 ameruka Nyachae. You are dealing with a man whom you don't understand. So when you send this community kwa Raila, mimi nakwambia pinyo wacho. Yeye yeah, akienda huko anasema pinyo. Unajua maana ya pinyo wacho. Wataenda kuongea vile jana waliongea. So long as you don't see Simba Arati with you, so long as you don't see Sifuna with you, so long as you see Orengo is not with you, Raila speaks through others, but he behaves innocent. Don't be surprised.
Then ukiachana na huyo jamaa unakutana na mtu kama Orengo. Orengo unajua ni mzee kwenye chama. Ni watu ambao wamekaa kwa chama muda mrefu sana, so ukiona kabisa anakataa kitu kwa namna moja au nyingine, lazima unakuwa na kibaridi fulani kwamba mbona huyu yule jamaa yupo huku, inakuwaje? Yani kuna game gani inaendelea? Alafu at the same time baba mwenyewe anamsupport huyo Orengo kwa kitu ambacho Orengo anasema.
I'm saying, me as James Aggrey Orengo, putting aside even my position as a governor, that justice must be done. We cannot kill our people, and the time when we are mourning them, we are looking for offices. That cannot happen. We must first deal with injustice before we can deal with questions that arise out of that injustice. So I'm praying that Kenyans will listen to the voices of mothers like Mother Kevin to see that justice is done. Justice is done. And I want to say those who are in a rush to join Ruto, that Ruto is a passing cloud. I am saying that without a fear of contradiction.
Because Ruto now has no money, because he's been borrowing, and the Kenyans have told him you cannot borrow. Ruto has said no taxation, but he said he is continuing to taxation, and he refused taxation through the finance bill, so he cannot tax Kenyans. Ruto has lost the confidence of the international community. So, where is Ruto going to take us? Ruto is taking us into a sinking ship. And I'm urging everybody, I'm urging everybody that joining Ruto is a disaster, is an abomination. It cannot work. And nobody is going to tell us, nay, when you are saying Ruto must go, nitie jomoko wa siasa matindo tindo ni kowa Ruto must go, ni Ruto, ni koro Gachagua. When we say Ruto must go, Ruto must go with all his people. The entire government must go. Nobody is going to remain there. Tae to nitie joma nigi luoro ni Ruto no kodhi to ang' mabro.
The other thing, I want to be on record today. Kila mara media wanasema, oh, the marriage Raila na Ruto na nini. Kama ni marriage, kuna mama na kuna bwana. Harusi aina gani? We have not, ODM has not entered the government. There is no contract that we've signed with Kenya Kwanza. We have not signed an agreement. We have said right from the beginning that we need a national dialogue, a national convention to discuss the issues in the country. Some of them which we raised ourselves and some of them which were raised by the youth this year when they were demonstrating. That conversation has not taken place. Until that conversation takes place properly, an agreement is reached, we are not in government. What is there is that they asked for us to give them some people to go and help them. People who are experts, who they believe can do the job correctly and properly. And we release those people to join the government. But ODM remains very, very firmly in its position as an opposition party.
Alafu sasa malizia na akina Anyang' Nyong'o, malizia na akina Raila. Yani hiyo timu ambayo imeamua kukaa nje wana uzito, wana ushawishi kwenye chama. Achana na akina Wandayi, achana na akina Joho, achana na akina nani wale. Angalia wale ambao wanakataa kabisa, sisi hatupo kwenye serikali. Ni watu wazito kwa namna yao, umeelewa? Kwa hiyo ndio inampa stress nyingi sana William Samoei, lakini pia vile vile na timu yake. But so far Ruto ana vijana or ana watu, sorry to say vijana, I think ana watu ambao ni wa ODM na wanamsaidia kwa vitu vingi sana. Of course huko parliament wanamsaidia kwenye kusukuma hizo projects za serikali. Anasaidika at the end of the day, William. I think wao kama team UDA, kama viongozi hawajanung'unika kwa sababu kitu ambacho wanataka wanapata. Unaona vitu ambavyo wanataka kutoka kwa ODM wanapata. So at the end of the day labda wanaona kabisa kuna maana wala kuna haja ya kulia na mambo kama hayo. But kingine pia ni kwamba mbona hawa watu tunawapea, tunawajenga. Kuna minofu fulani wanaenda nao nyumbani, lakini sasa bado hawataki kuingia kama wote. But of course sasa huwezi ukawapiga wale wengine kwa sababu wale wengine hawapati, kuna wengine wanapata. Not that sasa anapata na bado ana complain. Wale ambao wanapata wako ndani kabisa na waongei. Sio kama unanielewa, but again swali ni wanapewa kwa nini? Of course wanajiuliza wana UDA like wanapewa kwa nini na hawajaamua kukaa ndani. But at the end of the day hawa ni watu wazima, huwezi ukacontrol kila mtu mwambie tukae ndani. But again hata party leader mwenyewe anawasema tuko ndani, tuko nje. So iko hivyo. Wao ndo wanajua the reason why wako hivyo. As much as sisi tunaona kuna confusion, but wao there is something they know ambao sisi labda hatujui. And mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu. So subirini, unajua kitu ambacho watu waelewi, kuna ma CS wengi sana ambao watatoka kwenye hii serikali. Ukiona ODM Ukiona ODM wao wenyewe wako na hiyo wasiwasi fulani kwamba tuko ndani tuko nje. Hii wasiwasi ya tuko nje tuko ndani sio eti kwamba eti inatokea kwa sababu you know, hawajijui au hawajielewi. Wanajielewa, but wanajua huko ndani ni kumoto. Wanajua ndani ukiingia mwili nzima itakuwa ni shida kubwa sana. You understand? And that's the reason why nimekuambia kuna watu watarudi kutafuta nafasi. Kurudi kutafuta nafasi inamaanisha una resign tu mapema. Na kuna watu wata resign mapema. Kuna muda utafika vitu vitakuwa haviingiani kabisa. Na watu watakuja ku resign and watu watakuja kufanya vitu vya kwao. And ndio hivyo, maisha iko hivyo, maisha ya siasa iko hivyo, watu wanasalitiana, watu wanarukaruka, watu wanatoka, watu wana So very soon expect bad news State House. Lazima ma resignation letters nyingi sana Ruto atakutana nazo huko, and there is nothing he will do about them. So mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu, mimi nataka ni sign out. Kama kuna kitu kingine ambacho nime sahau or wewe unataka kuongeza au unataka kupunguza, there is no problem. Mambo yataenda vizuri sana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.